Kopo mbona la ajabu, kopo kopo la ajabu sijawahi ona, kopo kopo la ajabu sijawahi ona, kopo.
Wewe wewe. Njoo njoo. Nini? Njoo. Shida nini?
Shida kopo ndugu yangu.
Kopo ni la nini?
Kopo limetutokea katika maajabu tu, tulikuwa na rafiki zangu pale hivi. Katika moja na mbili yani, kuna jamaa mmoja sijui aliligusa njiani kule wakati anakuja pale kaletwa na mshikaji wetu pale. Kaja kajieleza, alivyojieleza, mara tunashangaa tu kopo likatimba kama hapa hivi yani ndo tukajikataa kama hivi yani ndo natokezea tu hapa sielewi kwanza sijui naenda wapi yani.
Kwa hiyo ikawaje?
Ikatokea kopo pale. Na maana katika kutokea lile kopo, tulikuwa na masela yani tukasambana, mimi ndo natokea kama hivi hapa polini. Yani sielewi naendekea wapi sasa hivi hapa.
Sikia nikwambie kijana. Katika kijiji hiki tatizo la hapa mimi nalijua. Sawa? Sasa kopo kwa linasumbua watu. Pasipo na kumwamini Mungu hatuwezi tukafanya jambo. Na kushauri kuanzia sasa ili tupone katika kijiji hiki, muamini Mungu. Mungu ndiye tiba siku zote. Mungu ashindwi jambo lolote. Si unanielewa? Ehe. Sasa nitakusomea fungu moja. Sawa? Ona sasa ulivyojichokea chokea. Kijana mstaarabu eh? Hafu naenda kusuka suka nywele. Ndio nyinyi ndio mnasababisha matatizo kama haya.
Hapana. Hapana. Haikuwa sisi yani.
Sikia kijana. Hili ni jambo dogo sana, ni jambo la kumcha Mungu ndugu yangu. Sikia kijana nikwambie. Biblia inatueleza Zaburi 108 mstari wa 3 inasema, E Mungu, nitakushukuru kati ya watu. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Mjue Mungu mdogo wangu.
Ya brother, nimekuamini mpaka hapo ila lakini sasa ngoja kwanza nikajitazamie kwanza.
Mjue Mungu kijana.
Aisee, poa, nimekuelewa.
Mungu ndo kila kitu kwako. Na kijiji hiki kitakuwa salama.
Njoo basi nakuita. Njoo. Unakimbia nini dogo? Eh? Hivi kwani shida nini bana? Mbona uniambii sababu nini unakimbia? Hivi shida ni nini? Eh? Yaani huyu dogo bana, si anakimbia nini? Mimi hata sijui, namuuliza anielewi. Shida nini? Yaani mimi namuuliza.
Kopo linaua watu ye, kopo ili kopo mbona la ajabu, kopo kopo la ajabu sijawahi ona, kopo kopo la ajabu sijawahi ona, kopo kopo linaua watu nyie, kopo kopo la ajabu sijawahi ona. Mr. Kuchega lalia shida kopo na ulugwa lalia tatizo kopo dogo yuza hayupo tena kisa kopo Shaulile analia shida kopo Mr. Lu akai alali ali anywi shida ni wewe kopo Mr. Lu.
Kopo. Mr. Lu akai alali ali anywi, shida ni wewe kopo. Mr. Lu alali kai ali anywi, shida ni wewe kopo. Okopo umetoka wapi? Yeah. Whoa. Whoa. Kopo, kopo linaua watu yeah. Kopo, ili kopo mbona la ajabu. Kopo, kopo la ajabu sijawahi ona. Kopo, kopo la ajabu.
Bro, vipi? Kama kawaida. Nyama mwingi. Hasa nikwambie stori moja hivi. Nikwambie stori moja hivi.
Stori gani?
Kuna jamaa fulani hivi. Nikutana naye kule nilikuwa nampokea. Hasa katika pita pita zile eti akajichanganya akapiga kopo. Kulipiga lile kopo, ghafla mbele likatokea tena.
Oh, unaenda wapi?
Nilikuwa naingia zangu hivi.
Haya, acha uende huko, achana na
Shida kopo. Mr. Lu akai alali ali anywi, shida ni wewe kopo. Mr. Lu alali kai ali anywi, shida ni wewe kopo. Okopo umetoka wapi? Wakopo unatutesa. Timo anala shida kopo.
Hodi.
Mchungaji.
Naam. Ah, tupo bana.
Asante.
Ah, tupo bana. Karibu wangu.
Kwema?
Kwema. We, Neema. Mwanangu, hebu nichukue kitu mwanangu. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Wala usiwaze ndugu yangu. Njoo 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 mwanangu tupumzike hapa.
Sasa hapa mimi hapa kuna kitu kimoja hapa nimefuata. Nataka unisaidie.
Sawa sawa.
Unajua wewe mambo ya Mungu wewe unayaelewa sana.
Sawa sawa.
Unajua sana mambo yakitokea hivi. Yaani hapa mimi nimekuja kuna kitu hapa. Yaani kuna jamaa hapa kwenye mtaa usi unauelewa. Kuna jamaa kale tulikutana pale kalipiga kopo. Ndio linasumbua sana. Yaani linafuatilia watu. Kwanza mimi nimetokea kule limenikimbiza mpaka nikakimbia mpaka nyumbani kwangu.
Sikiliza kijana, nikwambie. Unajua dunia sasa imebadilika. Cha kushauri katika kijiji chetu ili kipate uponyaji.
Sawa.
Ni vizuri sana ukiwa mwanainjili. Toka uzaliwe au toka iumbwe dunia. Mungu dunia aliiumba akatuweka tuwe watakatifu. Nataka nikushauri kitu. Cha kwanza, mrudie Mungu. Mungu ndiyo tiba. Kwa sasa, hebu ngoja nifuate kitu, tujifunze kitu kidogo.
Sasa ndugu yangu, hapa kuna kitu takiwa tujifunze. Tutajifunza fungu moja ambayo ni Zaburi 108 mstari wa 5.
Sawa sawa.
Biblia inatueleza hivi, inasema, E Mungu utukuzwe juu ya mbinguni na juu ya nchi yote, uwe utukufu kwako. Si unanielewa?
Sawa sawa, nimekuelewa hapo.
Nazungumzia hivyo kwa maana kusema utukufu kwako sawa sawa na kijiji chetu. Ukimwamini Mungu wewe, watu wote watapona.
Sawa sawa, nimekuelewa hapo.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Mrudie Mungu kijana.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mungu ndio kila kitu.
Sawa sawa, asante.
Karibu ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi niende zangu kwanza hapo.
Uende.
Niende hapo maana nilipita hapo.
Kuondoka tuombe kwanza, tumshukuru Mungu.
Haya.
Fumba macho tuombe. Baba, tunakutukuza. E Mungu mwaminifu, wewe muumba mbingu na nchi. Asante Mungu kwa wema wako, maana wewe ni Mungu. Tunakuomba e Mungu usimame katika kijiji hiki, uponye katika tatizo linalosumbua watu. Simama mwenyewe Bwana, kwa maana wewe ni Mungu ni mwaminifu. Tunaomba hayo machache nikiamini ya kwamba Bwana utatenda. Naamini ya kwamba maneno yote tuliyoyaongea, e Mungu, yamesikia na utatufanikisha. Kila mtu utamweka katika moyoni mwako. Baba, umguse kila mmoja. E Mungu, tunakutukuza jina lako liinuliwe. E Mungu, tunakuamini. Mungu utulinde katika jina la Yesu nikiomba hayo machache nikiamini, amen.
Sawa.
Asante sana. Tembea na amani ya Bwana.
Asante sana.
Yesu Mungu akubariki. Karibu tena mwanangu.
Haya.
Wa dogo dogo dogo. Wa vipi mzima?
Mzima.
Wa mdogo wangu nionyeshe njia ya kuelekea kwenye stendi ya mabasi pale.
Mimi sikujui.
Ah, acha kufanya hivyo. Nielekeze basi njia ya kuelekea stendi.
Mimi sikuelewi.
Mimi ni mgeni, nielewe basi, nielekeze mara moja tu.
Mimi sikujui.
Yeah. Whoa. Whoa. Kopo. Kopo linaua watu yeah. Kopo. Ili kopo mbona la ajabu. Kopo.
Wa vipi brother?
Kopo la ajabu sijawahi ona.
Dogo vipi?
Fresh.
Kopo.
Kama kawaida.
Kopo la ajabu sijawahi ona.
Kama kawa. Sawa brother. Yaani nimetoka kule South Africa kule, nimekuja kwa rafiki yangu anaitwa Mr. Kuchaga. Sasa tunapokuja njiani pale nikakutana na chupa njiani. Katika ile kupita pita naibutua ile chupa inaenda pembeni. Kaniambia yule rafiki yangu kuwa Huku mtaa wetu kuna yani machupa machupa, vitu vikiwa njiani uruhusiwi kuvigusa. Sasa mimi pale nikachukulia jambo la nani fair tu, tukaondoka tukaenda, mara chupa ikatokea ina maji. Sasa ndio hivyo tukaanza kukimbiana, tukaanza kukimbiana. Mwisho tumepoteana brother, mimi nimepotea hapa.
Umesema kwamba umetokea wapi?
Nimetokea zangu South Africa kule.
Yale ya jamaa alikuwa ananiambia. Sasa sikia nikwambie kitu mdogo wangu, sawa? Unajua hii story ya kopo mimi sio kama ndo naanza leo kusikia, umeona? Kuna jamaa mimi alinihadithia hiyo story kwamba si alikutana na mtu anakimbia, sio alikuwa amevaa nguo gani, sijamuuliza kwamba kama amevaa nguo gani, lakini anasema kwamba alikutana na mtu anakimbia akakupeleka kwa washikaji zake kawa jau. Hujawahi kukutana na jamaa wote wewe?
Ah, ninachokumbuka mimi nilimkutaka jamaa fulani hivi alikuwa njiani anipeleka kwa shikaji zake kule. Nikawa nawaelekeza elekeza, mara pale likatokea. Kwa hivyo tukawa tumesambana, nikawa na baki mapolini mapolini.
Nah, pole sana dogo. Unajua changamoto ya hiki kijiji, ukikuta kitu chochote kile usikiguse. Kwa hiyo umekosea sana. Hata huyo jamaa wako Mr. Kuchaga namsikia sana huyo dogo. Nahisi kama alikwambia ukamsikiliza ukamuona sio fresh. Siku zingine haya maisha ndugu yangu, sawa? Ukiambiwa na mtu mwenyeji wa kijiji kuwa muelewa, kwa sababu kuna mambo mengi yanaweza katokea kama hivyo. Sasa unashinda porini. Sasa una siku ngapi kwanza porini kwenyewe wewe porini? Mdomo umekauka hivyo, unaonekana ujala kwanza. Baadaye unaletea matatizo hapa kijijini ujue.
Kwa hiyo brother ananisaidiaje? Maana sielewi kabisa. Yaani sijala, yani nashindia kula matunda ya porini, nikikosa matunda basi hivyo hivyo.
Ah, shit. Sasa sawa, nitakusaidia sawa, lakini kitu kimoja, kwa sababu unapofanya sasa hivi wewe unakosea sana. Kwa ukiambiwa kitu na mtu inabidi uwe makini, sawa? Mimi nitakusaidia, utaenda nyumbani kwangu utakula, utafuata mambo yako mengine aliyokuleta, lakini ukitoka pale nyumbani nyosha njiani unapojua wewe, usiwe unanyosha sehemu ambazo wewe uzielewi, sawa?
Ndio brother.
Mr. Lu akai alali ali anywi shida ni wewe kopo.
Twende basi, nimegasa safari nini nimegaidi kwanza, turudi.
Mr. Lu alali kai ali anywi shida ni wewe kopo. Okopo umetoka wapi? Wakopo unatutesa. Timo analia shida kopo. Timo analia shida kopo. Oh, kopo la ajabu. Mola tusaidie. Mola tusaidie. This is Timo the boy. Kopo la ajabu.